Shalom wana wa Mungu, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawashukuru tena, ninawakaribisha tena katika channel yangu hii ambapo tunaendelea na mafundisho kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Tumeanza kama wiki 4 zilizopita. Leo ninaenda kumaliza sura ya 3. Bwana Yesu awabariki. Na kabla sijaendelea, napenda tena kuwakumbusha wale ambao mmekuwa mkinifuatilia au hata wewe ambaye ni mgeni, leo ni siku yako ya kwanza kuangalia mafundisho haya. Ninakusihi na ninakuomba sana uangalia, ukimaliza kuangalia share na mtu mwingine, comment, like. Bwana akubariki. Na ninaomba tushirikiane katika kusambaza Injili. Ndio Injili yenyewe. Tumeitwa ili tuipeleke Injili pande zote za ulimwengu. Kwa hiyo leo tena kama nilivyosema, naenda kumalizia chapter ya 3. I'm very excited kwa sababu karibu tunaenda kuanza chapter ya 4, ambapo mambo sasa yanaenda kuwa tofauti. Kama umekuwa ukifuatilia kuanzia mwanzo utagundua kwamba napenda tena kurudia tena mstari wetu ambao unatuongoza katika kitabu cha Ufunuo ni Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, ambapo Yohana aliambiwa na Bwana Yesu aandike mambo aliyoyaona ambayo aliandika katika sura ya kwanza. Akaambiwa andika mambo yaliyopo, akaandika katika sura ya pili na ya tatu. Na leo tunaenda kumalizia sura ya 3. Akaambiwa andika mambo yatakayokuwepo baada ya hayo. Mambo yatakayokuwepo baada ya hayo ni mambo ambayo yatakuwepo baada ya kanisa kunyakuliwa. Na mambo hayo basi, mpendwa, yataenda kuanza wiki ijayo tutakapoanza sura ya 4. Tutaenda kuangalia ni mambo gani ambayo yatatokea wakati kanisa likiwa limeondoka duniani na kule mbinguni. Yohana atakuwa anaonyeshwa vitu vilivyoko mbinguni na vitu vilivyoko duniani. Bwana Yesu awabariki sana. Na kama nilivyowaambia kwamba soma ile sura ya kwanza, Bwana Yesu mwenyewe anaahidi kwamba kuna baraka zinazoambatana na kukisoma kitabu hichi. Ninaamini kabisa Bwana atakubariki. Kwa hiyo leo tumesha, kwa kukumbusha tu katika makanisa ambayo tumekwishaangalia, tumeangalia Efeso, tumeangalia Smyrna, tumeangalia Pergamo, Thyatira, Sardi. Leo tunaenda Philadelphia. Kanisa la Philadelphia linafananishwa na kanisa la wamishonari ambalo ni kanisa ambalo lilikuwepo katika kipindi cha 1648 mpaka 1900 AD. Hili ndio kanisa lililoleta Injili duniani, likaja wamishonari walienda Afrika na kila mahali. Kama hujanielewa, naomba urudi nyuma kwenda kuangalia mafundisho tulipoanzia sura hii ya pili. Ni kwamba hizi barua pamoja na kuwa zilikuwa kweli kanisa la Philadelphia lilikuwepo katika mji mmojawapo kule Ugiriki, lakini vile vile ya hizi barua ni prophetic, zina ujumbe ambao ulikuwa ni wa mbele. Yaani pamoja na kuwa Yesu alikuwa anazungumza na kanisa la Philadelphia lililokuwepo wakati huo, lakini hili kanisa lilikuwa na ujumbe, na ujumbe uliopo katika makanisa hao utaendelea kuwepo mpaka kanisa litakapoondoka ulimwenguni. Na sio kusema kwamba ili kanisa la Philadelphia na hizi sifa na haya na shutuma zinazoweza kuwepo kwamba hizi ziliisha mwaka 1900 AD. Hapana. What we are saying is as long as kanisa bado liko duniani, somewhere kuna kanisa kama Efeso, somewhere kuna kanisa kama Smyrna, somewhere kuna kanisa kama Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Lakini vile vile tukumbuke kanisa ni mimi na wewe. Hata mimi binafsi naweza kuwa Bwana Yesu akiniangalia ananiona sawasawa na anavyoliangalia kanisa la Pergamo. Anaweza akanishutumu kwa shutuma zilizopo kwa kanisa la Sardi. Anaweza akanisifia sifa za Smyrna. Kwa hiyo that's how when you read these letters unatakiwa uwe unazichukulia hizo kwamba ziko prophetic. Linaweza kuwa zinakugusa kabisa mtu mmoja au linaligusa kanisa kama kikundi cha watu. Bwana Yesu awabariki tunapoenda kujifunza leo katika kitabu cha katika kanisa la Philadelphia. Maana ya Philadelphia ni brotherly love. Kiswahili nimetafsiri kwa nani yangu, naona kama vile ni upendo wa kaka.
Mji huu ulikuwa ni mdogo ukikompea na miji mingine ambayo imepita tuliyoiangalia, Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira. Huu mji ulikuwa ni mdogo zaidi, na huu mji kulikuwa na tatizo kubwa moja, palikuwa na matetemeko ya mara kwa mara katika mji huu. Kuna point ilifika mji yani kama ulianguka wote kabisa, lakini wananchi wa nchi wa huu mji walikuwa ni wananchi ambao ni persistent na walikuwa tuseme nini, walikuwa wavumilivu. Kwa hiyo waliujenga tena upya huo mji, yani walikuwa na resources wao wenyewe za kutosha kuujenga tena upya huo mji bila msaada wa watu wengine. Kwa sababu hiyo ndio maana nasema ni muhimu kujua sifa ya mji, kwa sababu sifa ya mji kuna vitu ambavyo vinaletwa katika kanisa. Kwa hiyo hata wale watu ambao wameokoka wamekuja kanisani, wamekuja na hiyo attitude, like their self, yani wako wanajitegemea, yani hawahitaji msaada wako. Kwanza ni wavumilivu, washupavu, alafu kuna vitu ambavyo they can do by themselves. Ndio hawa watu wa Philadelphia. Sasa salamu Bwana Yesu anayowasalimia. Bwana Yesu anawaambia, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo asemayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kama tulivyosema huko nyuma kwamba salamu ya Yesu huwa inajibu aidha tatizo lililopo kwenye kanisa, au anapenda tu labda saa nyingine ni kuwatia moyo, kama hamna tatizo ni kuwatia moyo. Kwa hiyo hapa ujumbe huu wa Yesu ni kwamba analikumbusha hili kanisa, kwa sababu hili kanisa kama nilivyosema, hili kanisa lilikuwa lina missionary. Hili kanisa ni tofauti na makanisa mengine. Kanisa hili halikuwa na shutuma yoyote ile, lilikuwa linafanya kazi ya Mungu vizuri sana. Lakini Bwana Yesu hapa alikuwa anawakumbusha kwamba mimi ndio ambaye nimeshika funguo, na ninapofungua hamna anawezaye kufunga, na ninapofunga hamna awezaye kufungua. Ina maana kwamba alikuwa anataka tu kuwakumbusha kwamba pamoja na kuwa nyinyi ndio mnafanya kazi nzuri ya kuupeleka Injili sehemu yote, lakini ni mimi ndio ambaye nafungua hiyo milango, na mimi ndio ambaye nikifungua nyinyi mnaweza mkapita, nikifunga hauwezi ukapita kokote unapotaka. Kwa hiyo ni kukumbusha tu saa nyingine Bwana Yesu anapenda tukumbuke kwamba tumtegemee yeye, tusijitegemee wenyewe, tusitegemee kwa sababu nimeplan A B C D basi plani yangu lazima iende. Kama Bwana Yesu hakuiridhia hiyo plani, hata kama ni kwa kazi ya Mungu, itakuwa ni vigumu sana kwako kufanikiwa. Hii ndio sababu kubwa. Sifa ambazo kanisa hili ilikuwa inajua. Bwana Yesu anasema, nayajua matendo yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Umeona tena bado Yesu anazungumzia ile funguo kwamba tazama nimekupa mlango, kwa sababu mlango ukipewa kama hauna funguo haina faida. Kwa hiyo Yesu alikuja pale akajitambulisha kama yeye ni ufunguo, na akifungua hamna atakayefunga. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anawaambia, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, na kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Kwa hiyo hapa kuna jambo moja kubwa sana ambalo linatokea. Bwana Yesu anawaambia kwamba hili kanisa kwamba hawa pamoja na kuwa hawa watu wana nguvu kidogo, lakini kwa sababu wamelishika na kulitunza neno la Mungu, basi Bwana Yesu anaenda kufungua mlango kwa ajili yao. Na kwa nini anaenda kufungua hata kwa wale ambao hawa, kama hawa Wayahudi Yesu anawasema, ambao wanasali kanisa la shetani, watakwenda na kulisujudia hili kanisa. It means wataenda kupokea wokovu, pamoja na kuwa ni watu ambao walikuwa wanamwabudu shetani.
Hii inaonyesha kabisa kama nilivyosema kule mwanzo, Bwana Yesu alipojitambulisha kwamba mimi ndiye Alfa na mimi ndiyo nimeshika funguo wa Daudi na ninafungua ninapotaka. Kwa hiyo kwa sababu ya matendo ya hili kanisa na kwa sababu ya wanampendeza Bwana Yesu, Bwana Yesu ameamua kuwafungulia mlango. Hii inanifundisha sana mimi binafsi na nadhani inaweza kutufundisha hata sisi kwamba pale ambapo tunafanya mapenzi ya Mungu, Mungu kwa kweli ni mwaminifu, anaweza kutufungulia milango ambayo mtu mwingine hawezi akafunga. Hata shetani mwenyewe. Umeona hapa Bwana Yesu anasema kabisa hawa ambao walikuwa kwenye sinagogi la shetani wataenda kuliabudia ili kanisa la Philadelphia. Kwa hiyo mpendwa, ninapenda kukutia moyo. Tufanye mapenzi ya Mungu. Tunapofanya mapenzi ya Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu, tunapofanya katika kweli, Bwana Yesu ni mwaminifu, atafungua milango wala hatutataabika. Na ndio maana ukisoma katika Zaburi, kuna Zaburi ambayo inasema ya kwamba tukimpendeza Bwana ataweka maadui wetu chini ya miguu yake, au ataleta amani na maadui zetu. Yani we don't have to do anything, yeye mwenyewe atafanya. Sasa kanisa la Philadelphia ni mfano wa kuigwa sana katika makanisa mengine. Umeona kabisa Bwana Yesu anazungumzia kwamba wana nguvu ndogo. Ina maana walitambua kwamba sisi tuna nguvu ndogo, kwa hiyo wakamtegemea Yesu. Na ndicho Mungu anachopenda. Hata kama unajiona una nguvu nyingi, jishushe. Nguvu zako nyingi compared to nguvu za Mungu ni ndogo. Lakini sometimes unajua tunapenda kufanya vitu vyetu wenyewe kwa kujua tunao uwezo mpaka pale tunapokwama. Lakini hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba we acknowledge him. Leo nilikuwa nasoma Mithali sura ya 3, inasema ya kwamba kuna mstari ulisema kwamba we need to seek God in everything we do. Sio kwamba mpaka pale unapokwama ndio unaenda unamtafuta Mungu. Bwana Yesu atubariki na atusaidie sana, tuwe ni watu wa kumtafuta Mungu hata kwenye mambo ambayo tunadhani ni madogo na tunayaweza. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, hili kanisa lilikuwa na shutuma lolote. Bwana Yesu hapa tena kama barua nyingine anatoa hii zawadi gani ambayo atawapa. Bwana Yesu anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu. Kabla sijaendelea hapo, nimekumbuka katika huu mstari wa 10 wa hizi sifa, Bwana Yesu analikumbusha hili kanisa kwamba kwa kuwa umelishika neno na subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika siku ya kuharibiwa iliyo tayari kujia ulimwengu. Kwa hiyo hapa unaona kabisa hapa palikuwa ni utabiri wa siku zinazokuja. Tunajua kabisa katika haya makanisa 7, na kama umenifuatilia vizuri, kanisa la mwisho ndio kanisa ambalo tunategemea litakalonyakuliwa. Unaona hapa Bwana Yesu anaahidi, yani hii ni clue kwamba hili kanisa anasema Bwana Yesu ataliokoa lisije likapata yale mambo ambayo yatakuja kuiharibu wakaao katika juu ya nchi. Kwa hiyo ambayo ndio dhiki kuu. Hapa Bwana Yesu anaongelea kuhusu dhiki kuu kwamba hili kanisa la Philadelphia lenyewe halitapitia katika dhiki kuu. Kwa hiyo kama Philadelphia halitapitia kwenye dhiki kuu, kanisa gani unafikiri ambalo litapita katika hiyo? Ni kanisa litakalofuata la Laodikia. I mean, sio kwamba litakuwepo, lakini watakaobaki katika lile kanisa la Laodikia, Bwana Yesu atakapokuja kwenye unyakuo, kuna wengine wanaweza wakabaki kwa sababu ya mambo ambayo hawakuwa tayari katika hiyo siku. Tunakumbuka ule mfano wa wanawake watano na walio wapumbavu na wanawake watano walio waerevu. Katika wale wanawake watano, sio kwamba wale watano ambao walikuwa wapumbavu walikuwa wamjui Yesu, ndio maana walikuwa wanamsubiri bwana harusi. Na hawa wengine nao wote wale werevu nao walikuwa wameokoka. Yaani kwa ujumla wale wanawake 10 ni mfano wa kanisa ambalo lote watu wote wanamjua Mungu, wanamwabudu Mungu na wanamsubiri bwana harusi. Tofauti ni kwamba watano walikuwa tayari na watano hawakuwa tayari, ambacho ndio kitu kitakuja kukipata kanisa la Laodikia. Kuna ambao watakaoenda na ambao watakaobaki. Sasa watakaobaki watakutana na hiyo dhiki ambayo Bwana Yesu anaizungumzia hapa. Zawadi, Bwana Yesu anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, Huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kama mtakumbuka kule nyuma tulikuwa tunasema tutakutana na symbols, na mojawapo ya symbol hapa tuliyokutana nayo ni taji. Kila unapoona taji, kumbuka hiyo ni eternal reward, ni symbol. Yes, inaweza kuwa umepewa taji, lakini kwa sasa hivi wakati tuko katika dunia hii, hata Paulo anasema kwamba kuna vitu ambavyo tutavijua nusu, we won't know all in all, lakini kwa ufupi ni kwamba there is eternal reward, na eternal reward kama zilivyo reward zote za mbinguni, ni lazima uimalize safari na kushinda. Yaani ni kama mbio, unapoona watu wakikimbia mita 100, mita 10, anayemaliza kwenye mstari ndo anaipata zawadi. Ingawaje kama kiduniani huwa tunasema kwamba yule namba 1, namba 2, namba 3, lakini nachopenda zawadi za Mungu ni kwamba you are not competing with anyone, you are competing by yourself. Unachotakiwa ni kuimaliza ile safari. Bwana Yesu atusaidie tuimalize ile safari salama ili tuweze kupata taji. Tumeahidiwa taji. Sasa ili kanisa baada ya kufanya hayo ambayo yaliifanya, kuitangaza Injili duniani kote, ikapelekwa Injili kila kona, ikatokea kipindi kama vile miaka 100 hivi, pakawa kama kuna kumepoa kidogo. Watu wakawa yani katika familia nyingi including mimi na wewe tumezaliwa, wengine sijui mnaoniangalia, some of us tumezaliwa katika Ukristo, na hiyo tukaona kwamba imetosha, tukawa wazazi wamerelax, makanisa yamerelax, makanisa yanakuwa kutokana na ile congregation, ni kwamba watoto wanazaliwa, watu wanaoana mle mle wanazaliwa, kanisa linakuwa, tunasema wanasemaga organic, yani inakuwa kutokana na watu wali tayari ambao ni Wakristo kuzaana, na sio tena Injili, yani ilipungua, hapakuwa tena na ule moto uliokuwepo huko nyuma ya kwenda watu kuhubiri Injili, kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi wa Bwana. Sasa tuone kilichotokea. Kwa hiyo baada ya hapo hilo kanisa ni kama kipindi chake kikawa limeisha, likaingia kanisa la Laodikia. Ili kanisa la Laodikia ndio kanisa ambalo linaitwa, nimeshindwa kutafsiri vizuri, lakini linaitwa Apostle Church, ambayo ni kanisa ambalo ukiangalia ni kama ni kanisa lililoacha maongozo ya kidini. Ndio kanisa la nyakati hizi zilizopo. Hata sisi tukiona kuna makanisa ya kila namna, huyu akiona ili kanisa alifai anaenda anaanzisha kanisa lingine, akiona kuna kitu fulani wameshindana anaanzisha kanisa lingine. Hili ndio kanisa la Laodikia, na tutaenda kuziangalia sifa zake na tutakubaliana kwamba mimi na wewe sasa hivi tunaishi katika kipindi cha kanisa la Laodikia. Maana ya Laodikia ni maana yake people ruling, ni utawala wa watu. Mji huu ulikuwa ni wa kibiashara, ulikuwa mji ulikuwa tajiri sana, na kuna wakati uliharibiwa na tetemeko, lakini watu waliweza kuujenga na watu wake wenyewe kama ilivyokuwa mji ule wa nyuma nao. Lakini huu ulikuwa ni tajiri zaidi. Mji huu ulikuwa na banks, ulikuwa na viwanda vya nguo, na palikuwa na hospitali na shule, medical school. Salamu. Bwana Yesu anawasalimu ili kanisa kwa kuambia, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Kwa hiyo kama tunavyosema katika kila salamu, Bwana Yesu anajaribu aidha kuwatia moyo kanisa au kujibu mapungufu walionayo. Kwa hiyo hapa ukiona Bwana Yesu anasema mimi ndiyo Amina na mimi ndiyo shahidi mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba. Yani anawakumbusha kwamba mimi ndiyo kweli na uzima, na yote nitakayoenda kuyazungumza hapa ninayazungumza kwa sababu mimi ni kweli na mimi ni mwaminifu. Kwa hiyo Bwana Yesu shutuma anazozipa ili kanisa, anawaambia nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Umeona hapa Bwana Yesu hapa anayazungumzia matendo yao, nayajua matendo yako, lakini anaenda kuwazungumzia wao, yani kutokana na matendo yako unayoyafanya Bwana Yesu amekuona kwamba wewe hauko baridi wala hauko moto. Hii inatuonyesha umuhimu wa matendo yetu. Watu wengi tunaweza kufikiria jinsi labda maneno yangu ninavyosema nampenda Yesu ndio inanionyesha mimi niko baridi au moto. Hapana, ni matendo yako mpendwa. Kwa hiyo na mara nyingine tunaweza kuwa tunajidanganya kwamba oh, Bwana Yesu anaangalia moyo, haangalii matendo. Sio kweli. Hapa tunaona kabisa Bwana Yesu anayezungumzia matendo, lakini kutokana na matendo analiona hili kanisa kwamba haliko baridi wala haliko moto. Na Bwana Yesu anasema ni afadhali ungekuwa baridi au moto ili nifanye nini? Niweze sio kwamba hawezi kujua. Tutaona huku mbele. Ngoja anaposema Bwana Yesu mstari wa 16 anasema basi kwa sababu una vuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Watu wote tunajua maji ya uvuguvugu, ukiambiwa unywe maji ya uvuguvugu, yani kama kuyanywa, huwa yanakera kiasi fulani hivi, eh? Unatamani unywe maji aidha ya baridi au ya moto. Kwa sababu maji ya uvuguvugu kama huwa yana, saa nyingine unasikia kama kichefuchefu fulani hivi. Ndivyo hivyo ilivyo wakati mtu anapokuwa uvuguvugu unashindwa kujua, lakini Bwana Yesu anaahidi kwamba kama wewe ni vuguvugu, kama utaendelea kuwa vuguvugu, nitakutema utoke katika kinywa changu, kwa sababu afadhali uwe moto, ajue kwamba moto ni kuwa na Yesu, baridi huko na Yesu, utajulikana unaenda wapi. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, u mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mnakumbuka nilizungumzia hili kanisa kwamba liko katika mji ambao ni uko tajiri sana. Mji huu wa Laodikia ulikuwa ni mji tajiri, una mabanki, una nini. Kwa hiyo watu wake ambao ni Wakristo wana utajiri na wamekuja makanisani, they are satisfied. Yani hawana kitu cha ambacho wanahitaji sana kwa Mungu. Lakini Bwana Yesu hapa anapowakosoa hakosoi ule utajiri wao wa mwili. Bwana Yesu anajua kimwili wako matajiri. Hapa Bwana Yesu anazungumzia roho zao, kwamba kwa sababu ya utajiri wao ya mwili walichokifanya ni kwamba wanakuwa maskini katika roho zao, kwa sababu hapa Bwana Yesu wote tunafahamu neno utupu, maana Bwana Yesu anazungumzia kwamba mko uchi. Unapoona neno uchi katika Biblia ni kinyume cha kuvalishwa vazi la wokovu. Kwa hiyo hali yao ya kiroho wako uchi, ina maana hawajafunikwa na vazi la wokovu, lakini wenyewe wamerelax kwa sababu they have everything. Na hii wapendwa, mimi huwa na saa nyingine naiona ni kweli, kwa sababu mimi naishi katika nchi ambazo ni tajiri, na unaona kabisa watu hata ukiwahubiria habari za Yesu wanakwambia kwa sababu hawana shida. Hana shida, hajawahi kulala na njaa katika maisha yake, hategemei kulala na njaa katika maisha yake, hata akiwa hana kazi serikali inamtunza. Yani they are very comfortable na wanaamini ule utajiri ulionao, that's what it is. Yani kwamba wameitwa hapa duniani just kwamba kufanya mambo yao binafsi kwa ule utajiri walionao. Kwa hiyo hawaoni kwa nini wanamhitaji Mungu katika maisha yao. Na hii ni kitu ambacho as much as we like to be rich in this world, mimi huwa naona saa nyingine inaweza kuwa ni sababu tunaweza tukaukosa ufalme wa Mungu, kwa sababu utajiri saa nyingine unaweza ukakufanya ukautegemea sana utajiri wako, ukategemea sana nguvu zako, kwa sababu utajiri unakupa nguvu za ulimwengu huu, inakupa power ulimwenguni, inakupa sauti, inakupa uwezo wa kufanya kile unachokitaka mwenyewe. Wakati ukimtegemea Mungu, Mungu kuna vitu anaweza akakwambia. Unamkumbuka yule baba katika nani alipokutana na Yesu akamwambia, mimi nimezishika amri zote, jambo gani nifanye? Bwana Yesu akamwambia, nenda ukauze mali zako zote. Yule jamaa akaondoka kwa kusikitika sana. Ni utajiri wa ulimwengu huu unaweza ukatufanya tukaukosa ufalme wa Mungu. I'm not saying kwamba tusiwe matajiri, tuwe matajiri na Mungu atubariki, lakini tuangalie utajiri wetu usitufanye tusimtegemee Mungu. Cha muhimu ni kwamba kuwa tajiri, mtegemee Mungu. Katika utajiri wako mtegemee Mungu, katika nguvu zako mtegemee Mungu. That's what I'm saying. Kwa hiyo hapo Bwana Yesu analisema hili kanisa kwamba halijavikwa vazi la wokovu, ni maskini. Maskini hawana utajiri wa Yesu.
Utajiri wa Yesu ni utajiri wa kiroho, ni utajiri ambao mimi nikiwa tajiri, utajiri wa Yesu anauzungumzia ni kujazwa na neno lake, ni kujazwa na nguvu yake kiasi ya kwamba niko comfortable kushare na wengine habari njema za wokovu. Ndio huu utajiri Yesu anaowazungumzia kwamba hili kanisa hawakuwa nao, wamefika mahali wamerelax, wamepumzika kwa utajiri wao wa ulimwengu huu. Vile vile Bwana Yesu anawaambia mashaka. Unapoona mashaka ni kinyume na kuwa na imani. Bwana Yesu anawaambia mna mashaka. Walikuwa hawana imani katika Mungu. Wanaweza kuwa wana imani katika nguvu zao, wanaweza kuwa na imani katika mipango yao, lakini hawana imani ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu anawaita ni vipofu. Kwa nini ni vipofu? Ni vipofu kwa sababu hawajui mambo yanayoenda kutokea, ambayo Bwana Yesu ameahidi katika, ukiangalia katika kile nani kitabu cha nani katika kanisa la Philadelphia, amesema kuna dhiki inayokuja kuupata ulimwengu wote. Ili kanisa kwa sababu halina macho, halina discernment spirit, hawajui ya kwamba kuna hayo mambo yatakuja. Wamerelax, wanakunywa na kula na kufurahi bila kujua kwamba mambo yani hii ndio sababisho la kuwa na kutokuwa na macho ya rohoni. Kwa hiyo Bwana, kitu kimoja ambacho mimi napenda tukumbushane ya leo kwamba mafanikio yetu ya kimwili yasije yakatupofusha macho yetu ya kiroho. Kanisa hili la Laodikia lilikuwa na kundi kubwa la watu ambao hawamwamini Mungu, na kwa hiyo inasababisha wengine kuanguka. Kama mtakumbuka au kama mnafahamu ni kwamba hata sisi leo ukiliangalia kanisa ambalo tunalo kundi, kuna kanisa, yani kuna kundi kubwa la watu ambao hata injili ni kuhusu mafanikio. Watu wengi leo wanakuja kwa Yesu ili wafanikiwe. Hawaji kwa Yesu kwa ajili ya uzima wa milele, hawaji kwa Yesu ili waende mbinguni, hawaji kwa Yesu ili Bwana Yesu apate kuwaokoa. Wanakuja kwa Yesu aidha aponywe, afanikiwe, apate kazi, awe tajiri, na injili zote ambazo zinahubiriwa ni kwa ajili hiyo. Lakini tumuombe Mungu sana wapendwa, atusaidie kwamba haya mafanikio ambayo tunataka, sio vibaya kutaka uponyaji kwa Mungu, sio vibaya kutaka utajiri kwa Mungu. Hivi ni vitu vyote Mungu aliahidi kwamba atatupa, lakini visitufanye tukawa vipofu, tukapoteza focus. Focus yetu iwe ni kwa Yesu, tumtake yeye na nguvu zake, tumtake yeye, tumpende yeye kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hatua gani ili kanisa linaweza kuchukua? Anawaambia, nakupa shauri, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo kama nilivyosema, Bwana Yesu amezungumzia kwamba hili kanisa liko uchi. Kwa hiyo Yesu anashauri kwamba huo uchi wako ambao upo unaweza tu kuuvika kwa vazi ambalo utaenda kulinunua kwangu, sio kwa kulinunua kwa pesa. Bwana Yesu hapa hazungumzii pesa, hii ni nasema nini, ni lugha kama ya vitendawili au mashairi, lakini kiufupi ni kwamba Bwana Yesu anataka kuhakikishia kwamba wokovu unapatikana kwake tu, na ili kanisa ni lazima, ili lipate kuepuka yale ambayo yako mbele yake, ni lazima lipate wokovu, ni lazima liwe na macho ya kuona ambayo yote hii vinapatikana kwa Yesu. Vile vile Yesu anasema wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kwa hiyo hapa vile vile tunaweza tukajifunza kitu kingine ya kwamba Bwana Yesu anatuonyesha kwamba ni nani wale watu wanaowapenda Yesu huwa Yesu anawarudi. Unajua tumefika katika age ambayo watu wengi hatupendi, tunapopita katika majaribu tunaona Mungu ametuacha, na hata wengine ambao wako karibu yetu wanaweza kuwa wanawaza hivyo hivyo, huyu tena kwa nini haya yote yanampata yeye kila siku yeye, mbona Mungu kama huyo Mungu anayemwabudu mbona hamtoi katika hizo dhiki? Let me tell you, mshike Mungu. Kama unafanya the right thing, continue to do the right thing. Kwa sababu majaribu, Yakobo anatuambia kitabu cha James anasema furahini sana mnapopita katika majaribu, kwa sababu majaribu, unapopita kwenye majaribu, kila jaribu lina kusudi la kukufanya wewe uwe perfect mbele ya Mungu. Kwa hiyo mpendwa, furahi sana unapopita katika majaribu, kwa sababu hata hapa Bwana Yesu anasema wale anawapenda anawarudi, na kuwarudi, kuturudi Yesu anaturudi kupitia neno lake. Ninaomba sitaenda kuusoma mstari, nenda kasome sura ya pili ya Timothy mstari wa 4 mpaka mstari wa Second Timothy chapter 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapa utaenda kuliangalia Paulo alikuwa anaandika kwa Timotheo hizo siku ambazo anaziongelea, hizi siku za Laodikia, siku za mwisho, mambo yatakayokuwepo, watu watakuwa ni wa kujipenda wenyewe wala si wa kupenda wenzao. Injili, hata wanahubiri injili watakuwa wanahubiri kwa matendo yao, kwa matumbo yao. Kwa hiyo ukiangalia haya yote ndio shutuma ambazo Bwana Yesu ameziweka hapa. Bwana Yesu anasema hivi, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo kuna kuketi katika kiti cha enzi kwa wanaoshinda. Bwana Yesu atusaidie tuwe katika wale ambao watakaoshinda na kupokea ahadi hii ya kuketi katika kiti cha enzi na kupokea ahadi nyingine ambazo tumeziona katika mataifa, katika makanisa mengine. Kuna ahadi mbalimbali ambazo, zawadi mbalimbali ambazo tunaweza kuzichuchumilia, ikiwepo taji, ikiwepo kuna matunda kula, tunda la uzima, kuna maji ya uzima ya kunywa, kuna jiwe la kupewa, jiwe jeupe ambapo jina lako litaandikwa. Kuna mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie. Basi wapendwa, moja niishie hapo. Ninawaomba sana mshare share na watu wengine. Wiki ijayo tunaenda kuanza chapter ya 4 ambapo sasa tunaanza kuangalia kitu gani kinafanyika kule mbinguni wakati kanisa limefika kule mbinguni. Bwana Yesu awabariki sana kwa baraka zote. Ninawapenda sana. Share, like, comment na muwe na wiki njema. Tukutane tena wiki ijayo. Nawapenda wote. Amen.